Ni watu wangu, karibuni sana. Guys, mnaona huu kijana kwa hapa, huu kijana saizi ni marehemu. Huu kijana anaitwa Joseph Wakang'u Ng'ang'ara alias Joe, anajulikana kama Joe. Huu kijana walikosana na kijana mwingine kwa petrol station inaitwa Delta petrol station pale Ndedegwa, Kiambu. Kijana mwenye sasa walikosana na huyu jamaa anaitwa Joe. Kijana wenye walikosana na yeye anaitwa Anthony Kariuki. Imagine walikosana, Anthony akachukua chupa ya chrome akachapa Joe nayo mpaka huu kijana akaanguka chini. Joe akaanguka chini. Venye alianguka chini, si watu wakamchukua wakampeleka hosi, that is na Nairobi Hospital. Na venye walimpeleka huko, yani it's a sad news cause alifanyiwa tu dressing, yani kufungwa tu, hakupigwa hata picha, imagine. Na akapewa ruhusa akaenda nyumbani. Venye alienda nyumbani, watu wakienda kumwangalia walipata kama amekufia kwa kitanda. Imagine. That's from the Kiambu. And it's a very very sad thing. Hebu sikizeni hapa, as stated by Simon Mwangi.
As stated by Simon Mwangi, have you seen this young man in your neighborhood? Anthony Kariuki is wanted for the brutal murder of Joseph Wakang'u Ng'ang'ara on Sunday. He fatally injured Joy using a chrome gin bottle at Delta Petrol Station, Ndedegwa, that's in Kiambu. This guy is alleged to be behind the death of a relative, but money was poured 2 years ago and the issue was buried. He has killed again, but this time 3 different CCTV captured him. If you see him or know his whereabouts, please contact the nearest police station or fichua kwa DCI investigation. Take a caution while approaching him. He could be armed with knives or other object. Please, please.
We watu wangu, I hope mmesikia. So huu kijana ni wanted, yani anatakikana cause huu ni muuaji. Unajua huu kijana, by the way, imagine huu kijana, huu si mtu wa kwanza kuua. Aliua a relative, family member, mtu wa family member yao, but sasa pesa zikatolewa na ikaisha hivyo. Sasa ile damu haikumwacha. Unaona, sasa amefika tena ameua mtu mwingine. Na ndio nawaambianga, unaona damu ya nini ya kuua, hiyo haitokangi kwa mtu. Mtu mwenye ameua mara moja anaua mpaka ile siku sasa maybe atashikwa ama atakufa. Yani hiyo damu huwa haiachi mtu. Kwa ujue ukiua mtu kuna ile damu umemwaga, hiyo damu huwa inasumbua mtu. Alafu unajua like sasa hii ni kama inakuanga ni pressure. Hiyo damu inakujanga inaweka ni kama pressure kwa kichwa. Unapata hao watu hata wanakuanga na hasira. Unaona mtu wa kuua, wengi wanakuanga hivyo. Yaani hizo vitu haziwaachangi. Labda tu Mungu asaidie mtu, but hizo vitu huwa haziwaachi watu. But acheni niwaambie, siku hizi mambo imekuwa mabaya. Yaani watu hawana huruma. Yaani kuuana, yani ni kama kuchinja kuku. Kenya yetu. Mnakumbuka hata Jeff hatujamaliza hata sijui, I think it's even 4 months hatujamaliza kutoka tushinda hapa tunaimba justice for Jeff, justice. Hata saa hizi naonanga watu wengine bado wakitype justice for Jeff, vyenye Jeff aliuliwa akiwa kwa nyumba ya DJ Fatxo. Sasa tena huyu ni mwingine. Kuna wasichana wengi sana wameuliwa after that, na si wasichana wengi tu, hata wanaume wengi wameuliwa tu. Unapata tu watu wanauana kuuana. Jamani, mi sijui dunia inaelekea wapi. Yaani sijui watu wamekosa kukuwa na that humanity. Humanity imeisha kwa watu ama ni nini? Can't imagine, yani mmekosana na mtu, mmekosania tu kitu kidogo kwa imagine kwanza ni nje, mmekosania nje kwa petrol station na inafika mahali yani unagonga mtu mpaka kuua.
Alafu acheni niwaambie, unaona watu wengine wanakuanga very weak. Yaani hata unaweza gonga mtu, vita si mzuri. Unaweza gonga mtu ukifikiria hata utamgonga akufe, but umgonge upate amekufa. Alafu unasikia huyu jamaa alimuua, sasa aliacha amefanya hivyo, alafu akatoroka. Akaenda kwa family friend Mombasa. Uniambie hata hao ni watu wenye hawana akili. Huyu mtu ameua, amekuja kukaa kwako. Next huwezi jua chenye atafanya. Maybe atakuua ama aue mtoto wako. Na wewe pia hakuna time hata, yani mtu kama huyo sasa amemhost, hakuna time pia yeye atawahi kuwa na amani. Kwa nini? Cause most of the time atakuwa anaona kama polisi wanakuja pale kwake kumshika. So guys, mambo zingine ni za kuhuzunisha haki. It's really really sad. Yani watu kuuana tu kama watu hawana huruma. It's very very sad. We jamani. Kiambu sasa mmefikiwa, but you know it's not good. Mungu tu atusaidie, Mungu tu atusaidie kwa siku hizi yani mambo imekuwa mabaya. And for me nasemanga hata ukiua mtu wewe ndio utabaki na shida. The one thing umekatiza roho. Unaona hata saa hizi mi hata mtu akiniua mimi sitakuwa na shida. Watu wenye watabaki ndio watakuwa na shida. Sometimes hata nasemanga mbona uue mtu? Cause kitu ya kwanza mtu mwenye amekufa, yani yeye amepumzika. Ile mambo ya stress zote alikuwa nazo, ile mawazo yote alikuwa nazo inafikanga tu hapo yote, yani yote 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 inaishia tu hapo. Unaona? Mashida zake zote zinaishia hapo. Sasa wewe utakuwa unabeba zake na zako. Na zako hata huko umeweza kubeba tena unapata mtu anabeba mzigo mara mbili. So guys, acheni tuachane tu na watu. Ha? Tuache tu mtu akufe tu ile time Mungu amesema, but si kuuana kiunyama hivi. Anyway guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana. Have a nice time and maybe mtu aone huyu jamaa anaitwa Anthony Kariuki. Kindly, kindly reach out. Hata mimi mnaweza reach out kwangu. Mi nikisikia mahali yako, ai sitakosa mtu wa kuambia. Ndio huyu jamaa ashikwe, cause unajua saa hizi anaweza pia ua mtu mwingine. Kama aliua huyu wa kwanza na ameua wa pili, hata ataua watatu. By the way, achani tuseme no to hizi mambo zinafanyika mbaya za kuuana, cause you never know about tomorrow. Maybe tomorrow ni sister yako ama mtoto wako ama mtu wa familia yako. So it's sad. Anyway guys, kuwe na wakati mwema. Much love, take care and kindly subscribe to this channel. Bye bye.